Naitwa Lambele Jerome, captain wa timu. Sisi kama Tabora United kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumejiandaa vizuri mpaka sasa hivi wachezaji wote wako safi. Kwa hiyo approaching ya game ya kesho very serious, kwa sababu mashindano haya sio madogo. FA ni mashindano makubwa, kwa tumejiandaa vizuri.
Mashindano ya changamoto kwamba ukipigwa umetoka. Ninyi mnaonaje hiyo?
Tayari kichwani kwa kila mchezaji hiyo ipo, na pia kama mpango wa timu tunaelewa hilo jambo. Kwa hiyo tunataka tuhakikishe mapema tu tushapata ushindi. Kwa hiyo na imani mchezo wa kesho tunaenda kucheza very serious.
Lambele, tukirejea kwenye mchezo uliopita, kwa maana mlipokutana na Azam, lengo lenu kubwa lilikuwa ni kulipa kisasi. Hebu tuambie ule mchezo ilikuwaje?
Mchezo wa mpira una matokeo ya aina tatu. Hayaangalii matokeo yaliyopita, yanaangalia matokeo ya sasa hivi. Approaching ya game ya Azam kama jinsi mlivyoiona, tulikuwa tunataka ushindi, lakini kama jinsi mlivyoona Mwenyezi Mungu akupanga, tumeweza kutoa sare. Lakini pia Azam sio timu ndogo, kwa hiyo wao walijipanga, sisi tulizikosa nafasi kuzitumia na wao wakakosa, kwa hiyo matokeo yakatoka hivyo.
Lakini mchezo mliocheza wewe binafsi pengine ukilinganisha na michezo ya miwili ya nyuma, unaona timu yako ikoje?
Timu iko vizuri, performance ni nzuri na kila siku tunakwenda tuna gain. Kwa hiyo na imani kwamba timu iko vizuri.
Hebu tuibie siri tu kwamba katika michezo iliyopita tuliona kama mnasuasua, mara mmefungwa, mara mmetoa draw, mara sijui na nini. Kwa nini na wakati kiwango mmekuja kutuonyesha juzi hapa kilikuwa kikubwa sana?
Binafsi mimi naweza nikasema kwamba ups and down katika timu ni jambo la kawaida. Mara nyingi lazima tuangalie tunapojikwaa, tunafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo kile ambacho kilikuwa kinaendelea mwalimu amekifanyia kazi kwa ajili ya kuimprove, ndio maana watu wanafanya mazoezi kila siku. Kwa hiyo kile ulichokiona juzi ni kwamba mwalimu anaangalia makosa yako wapi, kila siku tunakwenda tunayarekebisha.
Kuna dalili za waziwazi kwamba pengine mmerejea kwenye mchezo wenu ule ya kasi ambayo nchi nzima ilitambua kwamba kuna Tabora United na ni nyuki ya kumbatiwe. Pengine wewe kwa hilo unasemaje?
Mimi binafsi sidhani kama tumelegea kwa sababu Kurejea, sisi tumerejea na sio kwamba tumerejea.
Kurejea.
Unajua kila game ina approaching yake, unaweza ukaingia kwenye mechi approaching yako ikawa tofauti na vile ulivyotarajia. Kwa hiyo kwa hizi approaching ya game mbili zilizopita matarajio yetu hayakuwa vile, lakini tuna imani tunaendelea kuboresha pale ambapo tulijikwaa. Yeah.
Mchezo wa kesho unadhani utakuwaje?
Mchezo wa kesho ni mgumu kwa sababu FA Cup ni mashindano makubwa na kila mmoja anajua kabisa nikipigwa nimetoka. Kwa hiyo na imani kabisa utakuwa ni mchezo mgumu, ila sisi kama Tabora United tumejiandaa kwa hilo, kuhakikisha tunatafuta pointi tatu au tunatafuta ushindi kwenye mchezo wa kesho.